Tajiri, hapa nipo Kigamboni Kibada Kisarawe tu. Leo nimekuja kuwatangazia hii nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 80. Ukubwa eneo lake ni square mita 700 na umiliki ni hati kamili ya wizara. Nyumba imejengwa kwa ramani ya kisasa, vyumba vitatu, vyote ni master bedroom, sitting room pamoja na jiko, dining na store na choo cha public. Umeona eneo ni kubwa, square mita 700. Nyumba ina umiliki wa hati kamili ya wizara, na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hili hapa ni jiko, umeingilia mlango wa jikoni. Nyumba ishaikuwa magrill, ishapigwa plaster nje ndani, ishafungwa gypsum kama unavyoona. Hii hapa ni dining, pia ni kubwa. Hii hapa ni sitting room, na huu hapo ndo mlango wa kutoka nje. Umeona? Hapa tunaelekea kwenye vyumba. Hiki hapa ni chumba cha kwanza ambacho ni master bedroom kikubwa. Master hii hapa. Hiki hapa ni chumba cha pili ambacho pia ni master bedroom. Hiki hapa ni choo cha public. Na hiki hapa ni chumba cha tatu ambacho pia ni master bedroom. Nyumba ni mpya, inahitaji marekebisho madogo kwa ajili ya kuhamia. Nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 80, umiliki wa hati ya wizara. Kubwa eneo lake ni square mita 700. Nyumba ipo mazingira mazuri, mazingira yasiyokaliwa na maji. Neighborhood ya mtaa, mtaa mmoja mzuri sana. Unaona nyumba yetu ndo hii upande wa ubavuni. Kama unavyoona nyumba imezungukwa na huduma zote za kijamii. Umeme upo jirani, barabara tambarare mpaka site, lakini pia nyumba ipo mita 450 kutoka barabara inayojengwa lami inayoelekea Mwasonga. Na huu ndio upande wa nyuma. Umeona? Nyumba ni nzuri, nyumba imenyanyuliwa tajiri. Kigamboni, Kibada, Kisarawe 2. Kwa hiyo nakaribisha sana, karibia hapa, lakini pia kama unahitaji kuziona video zangu ndefu, njoo kwenye YouTube yangu pale ka subscribe Dalali Maiko Kigamboni, utaziona kazi zangu za nyumba, viwanja, mashamba, beach plot pamoja na magodown. Tajiri, usikiapo tangazo hili, julishe na mwenzio.